Kutoka TRA kwamba kama una biashara mtandaoni, unaposti we are open mtandaoni.
Kwa wale we are open, kuna watu mtandao wale we are open.
Jana baada ya hii tamko kutoka TRA jana hiyo.
Kwa watu wakasajili.
Sasa yani kwa kifupi hii taarifa bana imeenea na watu ni kama wamepata taharuki kidogo kwa sababu wanaofanya biashara kupitia mtandao wanatakiwa kulipa kodi kabla ya mwezi Agasti tarehe 30 kuisha mwaka huu. Na kabla hujajisajili hatua za kisheria, yani ithibati imehama tena, imeenda mpaka kwenye masuala ya kodi. Tunatoa mwezi mmoja wanaofanya biashara kupitia mtandao, iwe ni kupangisha nyumba au kuuza bidhaa kutoka majumbani mwao. Yani kuna mtu ana frame katulia zake anaposti. Wajitokeze TRA kujisajili. Hakuna aliyepewa msamaha wa kodi kwa mujibu wa kamishna wa mapato Mwenda, kamishna wa TRA. Anasema baadhi ya hoteli zimepoteza wateja kwa kasi kutokana na ushindani wa nyumba binafsi zinapangishwa. Mheshimiwa, hii ikoje? Yani kuna mtu katulia anapangisha nyumba?
Nyumba zinabadilisha matumizi.
Yani kama guest.
Nyumba zinabadilisha matumizi. Ukiona eneo kuna population kubwa sana, kodi yako kwa mfano kupata paka baada ya miezi 6, mwaka mmoja. Sitobadilisha matumizi, una vyombo vyako ndani unabadilisha matumizi. Unashangaa nini Sam?
Yani mimi nachoshangaa ni hoteli kulalamika. Okay. Ila kitu ambacho mchungu, kitu ambacho tunaomba labda TRA sijui aje studio. Sikiliza, anasema kama unaingiza zaidi ya shilingi milioni 4 kwa mwaka kupitia biashara mtandaoni, hata kama unauza vitu nyumbani kwako bila kuwa na duka, unapaswa kulipa kodi. Wote. Sasa je, mimi nimeona hii taarifa nikajiuliza, kuna mtu anaposti viatu, sawa, kuna mtu anaposti pochi shilingi 15,000, shilingi 8,000. Huyu mtu ukiangalia pato lake kwa mwaka alifiki milioni 4. Je, huyu halipi kodi?
Kiwango si milioni 4 hapo kimeandikwa.
Sasa ndio hapa kwa sababu kama ni hivyo, maana nimeona mpaka wanaoposti nyumba.
Kwa mwaka. Maana ni kwamba sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Ipo hivi. Sasa hivi mitandao kwanza. Hii dhana lazima ieleweke. Mitandao sasa hivi imepelekea kitu ambacho kinachoitwa uchumi wa mtandaoni. Sawa, uchumi wa mtandaoni.
Mtandao.
Yaani kuna mtu leo hii kama ulivyosema yupo zake kwake tu. Lakini ana posti biashara mtandaoni. Na zile biashara kwa kiukweli zinamuingizia faida. Sawa? Kuna mtu yupo mtandaoni anaposti kwa mfano tunaita duka mtandao. Sawa? Amechukua tenda Kariakoo, kuna hiyo bidhaa anachukua anaposti, anapata wateja. Sasa hiyo dhana inaitwa ni digital economy, yani uchumi wa mtandao. Mitandao imebadilika, imekuwa kama ni fursa au majukwaa ya kufanya shughuli za kiuchumi. Sasa serikali nyingi nafikiri duniani zinajaribu kuongeza na kutanua wigo wa mapato yake kwa mahali ambapo shughuli za kiuchumi zinafanyika. Sawa? Kwa mfano labda katika biashara zako, kwa mfano labda kwa mwezi unaingiza labda milioni 3 ukipangisha kwa mfano nyumba zako.
Okay.
Sawa? Maana ni kwamba tunategemea huyu mfanyabiashara aweze kuwa na TIN number. Asajiliwe na mamlaka husika.
Sasa mchungu, hiyo hatukatai. Issue ni kwamba wanaopaswa kwenda kujiandikisha TRA kulipa, je, ni ambao wanapata milioni 4 kwa mwaka?
Kwa hicho kiwango cha kutokana na kamishna anasema shilingi ngapi? Milioni 4.
Kwa hiyo tuna vijana wanaposti, mtu anajipostia kibaskeli chake, hao hawahusiki.
Kwa kutokana na tamko la kamishna, yes, Mwenda.
Kwa tamko la kamishna Mwenda.
Umeona? Kwa kiwango ni kuanzia shilingi ngapi?
Lakini inabidi aje tena afafanue, kwa sababu ukijaribu kuangalia, sikiliza.
Afafanue.
Anasema wanaofanya biashara mitandao, iwe kupangisha nyumba maana madalali, au kuuza bidhaa majumbani mwao, wajitokeze kujisajili. Ehe, ngoja cheki nyingine hapa. Okay, anasema kama unaingiza zaidi ya shilingi milioni 4 kwa mwaka kupitia biashara mtandaoni, kama unauza vitu nyumbani kwako bila kuwa na duka, unapaswa kulipa kodi. Kamishna amesema kwamba TRA imejipanga kufanya kampeni ya kitaifa Zanzibar na bara Wafanyabiashara wajisajili. Kampeni hii si ya kuwabana bali ni kuwawezesha. Kumbe ni kuwawezesha.
Kwa sababu gani unajua Sam?
Mimi nilikuwa sijui.
Ndio nikwambie kitu. Kwa mfano.
Kumbe watu wanawezeshwa humu ndani.
Kwa mfano labda wewe una duka lako labda Kariakoo. Sawa? Unauza kwa mfano labda mapazia for instance.
Kwa mfano.
Kwa mfano. Alafu mimi Godfrey Mchungu nipo zangu nyumbani. Na posti mapazia.
Mapazia. Tena kwa bei che.
Kwa bei, hata kwa bei ile ile.
Na delivery juu.
Mimi kwa mfano labda mimi na followers wangu labda 300,000. Maana sina mtaji, social capital. Wewe una duka lako wapi Kariakoo. Sasa mimi kwa mfano nikiposti biashara mapazia, automatic, sawa? Wataona watu wengi na watu wengi watavutiwa, sawa, na hiyo huduma. Kwa wengi watanunua. Sawa? Sasa kumbuka kwa mfano wewe Samu unalipa kodi kule wapi Kariakoo. Mimi sina duka, mimi duka langu ni Instagram. Mimi duka langu ni Facebook.
Ndio.
Sawa, mimi duka langu labda ni Twitter. Nikipost bidhaa kwa sababu nina watu wengi, followers wangu wengi wanaona wao ndio mtaji wangu.
Ndio.
Sawa. Sasa katika mazingira kama haya, hiki ni chanzo cha mapato.
Ndio.
Ni chanzo cha kodi. Sawa, kwa sababu huyu mtu anafanya nini? Anafanya biashara. Umeona? Sasa hiyo dhana katika uchumi wa leo, sawa, ni kwamba kama nimesema mwanzo, ni digital economy. Yani majukwaa ya mtandao yamebadilika, yamekuwa ni fursa za kiuchumi na za kibiashara.
Za kiuchumi. Okay. Mwenzangu. Kuna mtu mmoja amecomment nimemwona anasema yeye amemaliza chuo, ameapply ajira amekosa, ameamua kuwa winga.
Amekosa.
Sasa mimi nimekuwa winga na huku nako mnanifuata. Umeelewa? Sasa of course ndio maana nikasema TRA inatakiwa itoe elimu sana.
Katika hili.
Jamani, acheni kubana sauti yangu, hii ndio inayoniingizia ugali jamani. Wazee wa wapi nyinyi mnanibania? Sasa maanake inabidi TRA itoe elimu na wamesema na operation Zanzibar na huku bara.
Na huku bara. Kwa nchi nzima.
Waje waseme bwana jinsi unavyofanya fanya, kwa sababu kusema ukweli uwinga umewatoa watu. Uwinga unategemewa na watu wengi.
Yes.
Mimi mwenyewe winga hapa.
Wewe ni winga.
Bidhaa zote jamani, kama mnahitaji za kielektroniki mnione. Sasa Kamishna Mwenda na mimi unanitafuta. Kamishna Mwenda.
Wino nzito.
Se.
Wino nzito.
Bwana, pingamizi dakika za mwisho, wanachama wawasilisha barua kwa Wasira na Nchimbi wakiwa na hoja ya hukumu za mahakama. Mtiani asema ni njama za dash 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 CCM.
Watu wanaikana vipingamizi.
Chama kikubwa hiki bwana. Cha Mapinduzi bwana kinapitia masuala yake ya ukomavu kilichozoea. Mapingamizi yanaendelea huko na kadhalika. Sawa sawa bwana. Wakati huo nikufahamishe taarifa nyingine ambayo bwana niliiona hapa. Mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Dar es Salaam umetajwa kuongoza kwa aina zote nne za uhalifu. Yaani Kinondoni yani. Umeona? Sio Ilala. Watu wa Ilala mtupishe. Kigamboni kaeni kando, Ubungo, Temeke hamna kitu. Sasa kwa mujibu wa polisi, ripoti ya uhalifu wa usalama barabarani ya Januari mpaka Disemba mwaka jana, Crime and Traffic Incidents Statistics, ilichapishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, inaonyesha mkoa huo wa Kinondoni wa kipolisi unaongoza kwa uhalifu dhidi ya mali, yani wizi na uporaji, uhalifu dhidi ya mtu, yani kujeruhi, kubaka, kuua, na uvunjifu wa amani, yani ghasia, vurugu na fujo. Kinondoni. Hivi Kinondoni ndo Sinza ipo? Katika matukio 564,477 yaliyoripotiwa, Kinondoni ilihusika kwa 11% ya matukio yote. Mengi zaidi inafuatiwa na Mwanza ya 7% na Ilala. Yaani Kinondoni inatisha kuliko wilaya zote, afu mkoa. Yaani Kinondoni unatoka Kinondoni kiuhalifu yani, afu unaenda Mwanza, baadaye unarudi Ilala.
Kwa hiyo jamani, watu wa Kinondoni tufanye tu kikao cha wilaya. Tukutane wapi? Sinza Palestina au tukutane wapi? Watu wa Kinondoni. Tujadili haya mambo kwa sababu polisi unaona kati ya matukio yani matukio 564,000, yani 11% ya matukio kutoka Kinondoni.
Watu wa Kinondoni au sio?
Kuibiana, kukatiana madirisha, uporaji Kino. Na matukio ya uhalifu wa mali Kinondoni, uhalifu wa mali Kinondoni imeripoti matukio 31,523. Kanibia simu, kanibia TV, kanibia hiki Kinondoni. Sasa blaza, unajua hii taarifa akisikia watu wanataka kuja kupanga maeneo fulani fulani. Kinondoni Afu Kinondoni unajua ni wilaya nzima. Unakubaliana na hilo? Unajua wote tuko Kinondoni eh?
Ndio. Unajua sasa maeneo ya mjini huwa yana sifa ya kipekee. Maeneo ya mjini.
Yeah.
Ndio maana namna ambavyo kwa mfano vyombo vya usalama vinapambana na uhalifu katika maeneo ya mjini, udhibiti unakuwa ni wa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo na hiyo katika majiji yote nafikiri duniani. Sawa, maeneo ambayo yana shughuli nyingi za kiuchumi, watu ni wengi, muungano mkubwa wa watu. Kwa hiyo hata udhibiti na uhalifu katika maeneo hayo unakuwa ni mkubwa.
Mimi nakumbuka bwana,
Kwa takwimu hizo, takwimu zinazotolewa nafikiri zinaakisi vile vile eneo la eneo husika katika mkoa au katika mkoa wa kipolisi.
Kulifanyika mashindano ya kidunia ya eneo gani linawezi zaidi. Sasa waliofanya mashindano walitengeneza mtambo. Ulikuwa ni mtambo wa kunasa wezi, yani ule mtambo unanusa wezi. Yani mtambo ukifika kama hapa, kama sisi, kama kuna mwizi mimi na wewe, mtambo unakupoint wewe ni mwizi. Sasa bwana ule mtambo bwana inasemekana ukaletwa Kinondoni. Watu wakauiba. Yaani mtambo wa kunusa wezi yani.
Uwezo wakachukua.
Yaani baada ya unusa wezi wenyewe wakauiba. Waliotengeneza wenyewe wakashangaa sana. Anyways, lakini hizi ni taarifa ambazo huwa zinawasaidia polisi kujua jinsi ya kujipanga.
Yes.
Kwa mfano kama South Africa ni kati ya nchi ambayo inatajwa kwa viwango vikubwa sana vya crime.
Vya uhalifu, yes.
Rafiki yangu mmoja yuko kule ananiambia wakati wa kombe la dunia ilifanyika South Africa, ilikuwa ni kila baada chini ya dakika 10 lazima ipite gari ya patrol.
2010.
Chini ya dakika 10. Rafiki yangu mmoja yuko pale anakuambia yani chini ya dakika 10 lazima gari ya polisi ya patrol ipite.
Ipite, ndio.
Maana hicho ni kiwango cha juu cha uhalifu.
Cha yes.
Kwa hiyo bana, tukisikia kama hivi, cha kwanza inatusaidia, alafu hata sisi wana Kinondoni inatusaidia tuishi vipi. Lakini eneo la pili ni Ilala. Ukitoa Mwanza. Kwa maana kwamba afu mambo Ilala kule nadhani kutokana na kudhibiti pia dawa za kulevya sana imekuwa ndio, kwa sababu kule pia kuibiana ibiana ndala, umeanika nguo nje hivi, mtu unaibaje nguo zilizoanikwa nje? Mtu umeanika nguo nje watu wanaiba. Kuna mtu mmoja bwana ameandika kama eneo unaloishi unaanika nguo nje na mlinzi, tafuta hela. Alafu pia kama eneo unaloishi wakati unaenda kulala haufungi milango mitatu, tafuta hela.
Kuna watu hata mmoja tu wafunge mjomba.
Kuna watu wanafunga mlango mmoja wakati wa kulala.
Ali mmoja nyewe wafungi. Mtu anarudishia tu. Kwa saa mitatu.
Akia nani?
Wino nzito.
Sasa bana, ni rasmi Marekani imevunja USAID na imerejesha mabilioni ya misaada.
Marekani hao.
Bunge la Marekani limekamilisha hatua ya kuvunja rasmi shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID baada ya kurejeshwa kwa fedha zilizotengwa kwa misaada ya kibinadamu, huku Tanzania ikisema hatua ambazo inachukua mpaka sasa. Kwa hiyo ndugu zetu tunaotegemea, jamani, hizi taarifa bana. Sasa issue iko hapa pia.
Ndio.
Niliona hapa pia wafanyakazi takribani 13,000. Niliona ni 13,000 naliona.
Yes.
Wafanyakazi 13,000 bwana hawana chao. Hawajarudi kazini. Ndugu yangu, hii ndio ile inaitwa catastrophe.
Janga.
Zahma.
Zahama. Na hiyo nani Samu inakuja na nini? Tunasema inakuja na sera za Trump. Sawa eh? Unajua yote ya kukata mashirika ya USAID, Marekani kutishia katika mkataba wa mazingira kujiondoa, Marekani kutishia kujiondoa katika shirika la afya duniani, WHO. Yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba Trump katika ule mkakati wake au sera yake mpya ambayo anasema American First Agenda, yani kwamba kila kitu ambacho anachokifanya lazima kuweza kuangalia maslahi ya Marekani kwanza. Na hiyo ukiangalia Sam, ni kwamba inaenda sambamba. Kwa mfano Trump alivyotaka kutishia katika kujiondoa katika soko huru la biashara katika nchi za Kiafrika, kwa maana kwamba ile AGOA ambao ulipitishwa ile miaka ya 2000 na bunge kubwa la Marekani la Congress. Kwa hiyo athari kwa mfano ya kulivunja shirika ya USAID, maana ni kwamba sasa inaenda kuathiri kwa mfano wafanyakazi ambao wanakuwa wanahudumia shirika hilo maeneo mbalimbali duniani, inaenda kuathiri masuala mazima kwa mfano ya usaidizi wa kifedha kuna shirika, kuna taasisi za afya, lakini vile swala zima la utafiti katika kuhakikisha kwamba wataalamu wa afya wanafanya tafiti. Sasa amekuwa akipokea ukosoaji mkubwa sana Trump kwamba kwa nini kuna baadhi ya watu wanategemea hili shirika, na wengi kwa kweli ni katika nchi za Kiafrika, kwa sababu hili shirika inahudumia takriban watu milioni 50 ambao wameathirika na hivyo virusi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli Trump vile vile ukiangalia amekuja na sera za tofauti sana. Kuna hiyo sera yake ya Make America Great Again, kwa maana kwamba yeye tafsiri yake ya uhusiano, yani Trump anavyotafsiri uhusiano wa kimataifa ni katika biashara, sio faida. Sio, anasema ni katika biashara, sio mkopo. Anasema trade not aid. Yani napokusaidia wewe Sam, sio kwa ajili nikusaidie tu katika mkopo. Yani tunafanya nini? Biashara. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ya sera za Trump katika jumuiya mbalimbali za kimataifa. Na nimependa kwa mfano serikali nyingi, nafikiri hata kuna bajeti yetu wamekuja na mpango mkakati sasa kuhakikisha kwamba athari za mabadiliko ya kisera za kimataifa waweze kuongeza mapato na kuongeza alternative za sera za kiuchumi kuweza kuhudumia sekta ambazo zimeathirika kwa sababu ya mabadiliko ya sera za kimataifa.
Ndio tuna sio mchezo bwana. Sio mchezo. Mambo ndio hivyo, tunajifunza kujitegemea. Unajitegemea, unategemeishwa. Kama ulikuwa jitegemei, unategemeishwa.
Unalazimishwa.
Huu ni mtegemewano kwa kweli.
Wino nzito.
Bwana, shukrani sana, unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Eric Mbishi kutokea Njombe Lugarawa anasema tuko pamoja. Eric Mbishi, na wewe ni mbishi kweli kweli. Unatufuatilia kupitia YouTube channel ya EastAfricaRadio. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia www.eastafricaradio.com, lakini kama upo YouTube andika EastAfricaRadio. Muda huu tuko live, utaniona mimi pale. Nimevaa shati langu moja la maroon jekundu kabisa, ama shati nauzaga 96,000 nani pale dukani. Na Godfrey Mchungu utamwona. Jonas Patrick nakuona anasema sasa hao TRA na mimi nauza Air B Air, sijakuelewa. Anasema sisi wananchi tumeomba radhi kwa masuala ya mwendokasi kwa sababu hiki ni kipindi cha uchaguzi. Jamani, umeomba tu radhi jamani, mwendokasi imenani. Si umeona kuna mabasi mapya, unajua kuna mabasi mapya tumeona yamepigwa na msemaji wa serikali.
Inakuja.
Yana rangi ya kijani. Sasa ile mabasi jamani tuyatunze. Mtu unaingia kwenye basi umechomwa balbu.
Tutunze.
Tutunze vyetu vile vitu vyetu, zile kodi zetu. Kwenye kutunza kodi haimuhusu tu serikali, mpaka sisi. Sasa bana, hapa kuna taarifa inayomhusu bwana Abel Kilumbu.
Ndio.
Kwa sababu hizi tabia anazo.
Ndio.
Hii taarifa inamhusu Abel Kilumbu na director wetu wa masuala ya YouTube channel anaitwa Omar Shaban. Taulo lisilofuliwa baada ya siku 3 ni bomu kiafya. Taulo. Bwana Abel Kilumbu na Omar Shabani, director wetu wa masuala ya YouTube. Taulo lisilofuliwa.
Taulo
Ila wewe mwandishi kweli una uhakika ni siku 3? Wewe una uhakika siku 3?
Hebu sema tena Sam.
Taulo lile taulo la kujifuta kutoka kuoga lisilofuliwa baada ya siku 3 ni bomu la kiafya.
Sasa mbona wengi wapo hatarini kama ndio hivyo?
Mimi ndo maana nataka nijiulize, hivi ana uhakika na alichokiandika mwandishi?
Siku 3 rafiki yangu,
Huyu ana ithibati kweli huyu?
mbona kama chache rafiki yangu?
Mbona ingawa baadhi ya watu huchukulia kwa mzaha usafi wa taulo la kujifutia maji na unyevu mwilini baada ya kuoga, wataalamu wa afya wamebainisha kwamba usafi wa hicho kifaa muhimu hutumika mwilini ikiwa tayari umeshasafishwa. Wataalamu wanasema taulo inaweza kuhifadhi bakteria wanaweza kusababisha magonjwa ya ngozi kama upele na fungus.
Kwa hiyo taulo utakuwa siku 2 ukalifue, isizidi siku 3. Si ndio? Kwa wale wenzangu na mimi ambao wanapiga wiki wale.
Mimi ndo maana nataka niulize.
Mjomba unapiga siku ngapi? Ngoja kwanza. Wewe unapiga siku ngapi?
Mimi. Kwanza mimi taulo nishachaka nayo. Mimi siku hizi nitoka kuoga najitikiza tikiza kama mbwa. Ushaona kuna mbwa anapojitikiza? Ti. Maana Mungu kamuumbia mbwa taulo la asili. Of course mimi nina taulo bwana, na taulo mbili.
Sawa, una taulo siku ngapi?
Ila niwe muwazi na
Siku 3, naamini siku 3 zinapita.
Ngoja, naungana na maelfu ya Tanzania wanaopitisha siku 3. Na mimi nimo.
Kwa hiyo ni siku ngapi? Siku 5 au wiki 2?
Mimi kuna unajua sisi sasa mchungu, mimi nataka nikupe principle ya sisi wanaume katika masuala ya usafi. Kwa mfano wanaume na hizi nguo zingine, achana na hizi zinazoonekana maarufu kama boxer. Zile nguo huwa tunabainisha usafi wake kwa kutumia kifaa kinaitwa pua. Hata shati, hata suruali ama cadet. Mwanaume ili ajue hii nguo ni chafu, anaweka kwanza puani.
Sio amevaa siku ngapi?
Sio kavaa siku ngapi. Akitia puani analinganisha hii iliyoko huku na hii iliyoko kwenye dustbin, ipi ambayo inaharibu sana pua. Yaani hicho ndio kiwango cha usafi kwa sisi wanaume. Anachukua hii bora hii hainuki sana. Kwa hiyo ana pick up hii hapa, yaani hizo ndio principles za wanaume ambao hawajaoa. Enzi hizo mimi sijaoa.
Kimkakati.
Wao wanaishi kimkakati. Kwa hiyo lazima ujue kwamba taulo pia mwanaume anatumia pua kugesi. Ila mimi ninachotumia sana, kwa sababu moja kati ya ujinga wa taulo ni moja. Taulo unajua lina ujinga wa mtu umetoka kuoga, unajifuta unachafuka.
Hivi inakuwaje rafiki yangu?
Yaani Afande Sele aliimba kama kuoga ni usafi taulo lisingechafuka.
Yaani umejisugua kabisa.
Tena wengine tunaoga, Mungu aliyotujalia.
Na shampoo.
Tunaoga kwenye majakuzi.
Hivi shampoo ni na mtu njoo kuna mtu njoo.
Bathing nini ile? Tunaoga kwenye majakuzi mwili mzima.
Unajipiga marashi.
Tena mimi naendaga nani? Sauna. Unajua sauna? Au nikutajia vitu vya ajabu?
Ngoja, kwa kweli vya ajabu. Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo hata ukitoka kwenye sauna, taulo lako ni jipya, linachafuka.
Linachafuka na shanga. Na kati sauna ile unajitoa mauchafu yote kwenye mwili, baadaye unaingia bafuni, unajifuta unachafuka. Ama taulo na yenyewe na unafiki.
Hivi ni taulo au mwili wa watu samba?
Mimi nadhani ni mwili. Sasa baadhi ya madhara ni maambukizi kwenye ngozi, harufu mbaya, kuwashwa ngozi, kueneza vijidudu, matatizo kwenye kinga dhaifu na kuathiri ngozi. Kama una kinga dhaifu, wagonjwa kama HIV, kisukari, wazee uko hatarini kupata madhara. Sasa ngoja. Hivi nani? Mataulo ya guest wewe unatumiaga?
Mataulo ya guest yale inakuwaje sasa?
Mimi nimekuuliza wewe.
Mimi guest sija kuingia.
Safi sana. Safi sana. Kijana mzuri sana.
Mimi ni kijana smart mzee.
Safi sana.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
Hatufeki maisha, kuoga tusilimisha, huwezi kutubabaisha, wakupretend maisha.
97.7 EastAfricaRadio Tanga.
Together tunawakilisha. Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
We got the DJs. You're listening to K.
DJ Mackay.
Allah.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
EastAfricaRadio. All hits.
93.7, 93.7. EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. Nancy.
12 na dakika 33, saa 12 na dakika ngapi? 33. Karibu sana, unasikiza Super Breakfast EastAfricaRadio, iko live kabisa kutoka hapa Mikocheni mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania. Na kimsingi toka hapa tuko hapa toka saa 11 kamili za alfajiri. Mimi ni Samson Charles, tuko na ndugu mchambuzi Godfrey Mchungu, lakini tuko na ndugu mwandishi hapa senior mwenye ithibati kabisa, Bwana Shwari.
Mwenye ithibati. Na ithibati kaka.
Nimekuona nayo. Umepiga nayo picha?
Vibaya mno. Bwana, kwenye maisha haya.
Hebu geuzia na nini?
Tena.
Unajua kuna hujuma kila ukifika hapo.
Chungu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Tuko vizuri?
Hapo sawa. Jamani, mnaomuona Abeli kupitia YouTube channel, Abeli Kilumbu huyo hapo alikuwa ameshika maiki vibaya.
Bwana, kwenye maisha kila unayekutana naye na kuzungumza naye ana ujumbe wako.
Ndio.
Inawezekana ni wa kukuonya, kukupongeza, kukupotosha au kukusifia.
Kweli.
Lakini kila unayekutana naye kwenye maisha na kuzungumza naye, basi ujue ana ujumbe wako.
Kwa kweli.
Sasa kuna ujumbe ambao unawafikia watoa huduma kwenye usafiri wa mabasi yaendayo kwa haraka maarufu kama mwendokasi hapa Dar es Salaam. Bahati nzuri wanakutana na wengi zaidi na wanawasikia wengi zaidi. Sasa katika vyote hivyo wamekutana navyo, kusifiwa, kuonywa, ujumbe wa aina mbalimbali, kupongezwa katika kila nota.
Ndio. Bwana.
Unajua jiji la Dar es Salaam ni kati ya majiji ambayo ni alama Tanzania, majiji ya mfano.
Bwana.
Ukitaka kujua Dar es Salaam ina upekee wake, ni nadra sana kuona msiba unasafirishwa kuja kuzikwa Dar es Salaam. Na fariki anasafirishwa kwenda Dar kuzikwa.
Vipi? Huyu bwana tunampeleka Dar bwana.
Anaenda kuzikwa. Hamna mwenyeji hapa. Wenyeji wenyewe wacheza.
Ila kweli.
Wenyeji wenyewe wacheza ngoma huko, wamechimbia huko pembeni pembeni karibu na mpakani wa pwani huko.
Watu wanaonea mikoa mingine vipi?
Mikoa mingine.
Pelekeni Arusha.
Pelekeni mkoani, utasikia mpeleke mkoani. Kwa hiyo kuna upekee Dar es Salaam. Sasa jana ulimuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, na nimeona magazeti pia usafiri wa mwendokasi uduni, kwa maana hali ilikuwa ni mbaya kidogo.
I say. Acha kabisa, acha kabisa.
Video mjongeo ama picha zile za video zinaonesha.
Na wengine wakafika mbali wakasema huduma ya mwendokasi ndio biashara ya kwanza kukosa kuzidiwa na wateja. Unajua mara nyingi kwa biashara wanalalamika wateja hamna.
Yaani hiyo ni biashara inayokufa kwa kuzidiwa na wateja. Tumsikize kwanza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika ziara yake pale katika kituo cha Kimara. Jana hiyo.
Okay.
Mkataba wenu unasemaje kuhusiana na kubadilisha haya magari?
Kubadilisha?
Kwamba yatadumu haya magari mpaka miaka 20, 30, Watanzania wakiwa wanaumia na wananyeshewa na mvua kwenye magari?
Hapana.
Au mkataba wenu ukoje?
Mkataba wetu ilikuwa ni miaka 9 na ndio maana sasa hivi uongozi umejiandaa kuagiza mabasi mengine kwa ajili ya kuja.
Sasa haiwezekani mkaagiza mabasi wakati mabasi haya yanavuja humo ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari sasa hizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali. Ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu. Ninyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi UDART?
Mkuu,
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena mwendokasi. Watu wanaingia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi Ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza magari.
Sikufuja mali za Watanzania hapo. Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maana ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi. Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata ungelikuwa ni wewe miaka 9 nguo hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zitakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani mkuu.
Hii haiwezekani.
Samahani kwa
Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa. Kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote. Watu wanalalamika kila mahali tu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo Albert Chalamila akitoa moyoni kwa niaba ya serikali jana alipotembelea kwenye kituo cha Kimara kwenye mradi huu wa mabasi yaendayo kwa haraka Dar es Salaam. Sasa nilianza kwa kukwambia kila unayekutana naye na kuzungumza naye ana ujumbe wako. Inawezekana kukuonya, kukuelekeza, kukusifia.
Ndio.
Lakini tu ana ujumbe wako. Sasa kwa namna gani unagundua ujumbe huu ni wako? Ni wewe kwa kuwa na utayari wa kuupokea.
Kwa kweli. Kwa kweli kabisa kabisa.
Sasa hii kwa Dar es Salaam imekuwa ya kipekee zaidi. Kwa sababu ujumbe kwa watu wa DART, unajua DART kwa watu wanachanganya, kuna DART na UDART.
Na UDART.
DART ni wakala wa serikali. UDART ndo watoa huduma sasa, kampuni ya watoa huduma kwenye.
Ndio.
Sasa ile UDART ndo nalalamikiwa. Wale ndo watoa huduma wenyewe.
Okay.
Na nilikwambia hapa Dar es Salaam ina upekee.
Sio rahisi kumuona mtu akisafirishwa kuja kuzikwa Dar es Salaam.
Kwa kweli. Watu hawachukui magari mikoani kuja kuzikia Dar.
Huwezi kusikia mtu anasafirishwa kuja kuzikwa.
Japokuwa Dar nao makaburi yanajaa.
Kaburi hapo, lakini sasa wewe sikia huko amefariki, tunaenda tunamsafirisha kuelekea Dar es Salaam kuzikwa hapo.
Kwenye usafiri wasafirishi mara nyingi.
Unaweza kumsikia mtu anasafirishwa kule.
Mikoani huko makaburi ya jejela watu wasafirishwa sana.
Nakwambia hapa hamna wenyeji.
Ya kweli mji una wenyeji.
Wenyeji wamekimbia hapa.
Kwa
Cheza ngoma. Sasa kwa upekee wa jiji hili, serikali sasa imekuja na mpango kupitia wakala wa mabasi yaendayo haraka maana DART. Imetangaza maboresho ya huduma ya usafiri wa mabasi ya mwendokasi kwa Dar es Salaam na kuanza mchakato ambao sasa utaanza kuwaondoa wale watoa huduma wa zamani katika zile njia kuu. Sasa watoa huduma wa zamani ndo hao UDART.
Okay. UDART ambao wanaonekana fanya mahujuma.
Jana Chalamila umemsikia hapo. Ambia bwana, hii mnamhujumu mkuu wa nchi. Hii huduma hii mitusi yote inarudi kwa serikali.
Maana mpiga kura anavokatiza pale kwenye dirisha pale, unajua anakatiza huku
Akitoka hapo. Kwani hapo kinaanza chama, kinatajwa chama, anatajwa serikali.
Haya mambo haya.
Mbia. Kumbe UDART.
Ila kweli unajua, yani haya mambo ya kuwa makini sana. Unajua unagusa sekta nyeti.
Yes. Inatoa huduma kwa jamii.
Kwa taarifa yako, katika migomo yote iliyowahi kutokea nchini, mgomo pekee uliowahi kutikisa na kusababisha sintofahamu ni mgomo wa wasafirishaji. Makondakta waligomaga hapa miaka kadhaa nyuma. Enzi hizo waziri wa ardhi alikuwa Mheshimiwa Mama Kabaka kama sikosei. Bwana alienda mpaka Mheshimiwa Mbowe pale Ubungo, enzi hizo Ubungo stand, mpaka Mheshimiwa Kova. Ilikuwa hungry hungry.
Ufiki popote.
Ilikuwa balaa, ilikuwa balaa.
Mambo kuturudisha kwa wana wa Israeli kutembea miaka 40 jangwani. Huwezi kutembea hapa mpaka Gongo la Mboto.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa ni mpango ambao serikali imetangaza kwamba itachukua hatua ikiwemo kuwatathmini tena watoa huduma hawa hususan ambao wamepewa njia kuu za kufanyaje, za kuzihudumia katika mradi huo.
Sawa sawa.
Kumbuka kwamba maboresho yamefanywa ikiwemo kushirikisha sekta binafsi katika usafiri huu wa mabasi yaendayo kwa haraka, na tunatarajia makubwa kwenye usafiri huu sasa.
Kwenye hiyo nani? Sawa sawa.
Sasa DART nakumbuka waliwahi kupewa bwana, hakikisheni mnapata mwekezaji sekta binafsi, na nakumbuka ilikuwa ni Machi 21 mwaka jana, wakati ule Waziri Mchengerwa aliniambia jamani, hakikisheni mnapata na aliwapa mpaka mwezi wa 10 mwaka 2024.
Mwekezaji.
Na bahati nzuri walipata mapema sana, na watu wengi walikuwa wanaonyesha nia kuwekeza katika usafiri huu. Sasa kwa mara ya kwanza ni ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi
Sawa sawa. PPP.
katika uwekezaji huu kuhakikisha kwamba huduma hii inaboreshwa na kuwa ya kisasa zaidi. Na of course tayari tumeona taarifa nyingi kuhusu DART. Taarifa nyingi kuhusu DART. Sasa hawa watu wa huduma ambao kwa sasa ni UDART, kwa mkoa jana wakaambia bwana, tutawaangalia. Tutaangalia. Ikiwezekana labda tutapunguzia majukumu kidogo. Tutasimamia barabara ambazo labda hazina purukushani nyingi kama ilivyo sasa barabara kuu ya Morogoro. Hii imeshawashinda hii.
Sawa sawa.
Washinda.
Basi tutarejea kuja kusikiliza hiyo.
Na tukirejea hapa tutarudi kwa ajili ya maoni pia ya wadau wengine ambao tumezungumza nao ikiwemo wananchi kuhusiana na mpango huu wa serikali kuweka uwekezaji binafsi kwenye usafiri huu wa UDART.
Sawa sawa.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Local promo deal ya wiki hii ni kutoka Woiso Original Products Company. Ni wauzaji wa malighafi za sofa, hasa vitambaa vya kisasa imara na vya kudumu. Ni vya ubora wa juu, havififii, havichubuki, havinyonyoki na havichuji rangi. Vina mvuto wa kipekee na vinapumua vizuri bila kusababisha jasho na miwasho. Makao makuu ni Kunduchi B, Salasala Road, na wana matawi nchi nzima. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 38 90 88 au tutafute kupitia website yetu www.wisoproducts.com.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Hela safari acheze Yanga kweli, yani Yanga.
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
We got the DJs.
The legend in charge.
45 King.
Still running the game, still.
Bad news.
45.
45.
Party people.
In the mix. In the mix with His Majesty.
You say I'm nothing without you, but I'm nothing with you.
The King is in the mix.
The legend in charge.
In this business of rap.
Go ahead. You niggas talk crime, but you scared of jail.
45.
45 King.
45 King.
Why you standing there, man? You can't touch this.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Karibu tena, tumerejea Super Breakfast EastAfricaRadio, 12 na dakika 47 na sekunde 47, 48, 49, 50. Muda ndo rudi nyuma. Ehe.
Tupo kwenye lenzi tukimulika darts. Usafiri wa mabasi yaendayo kwa haraka jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Na kampuni yake watoa huduma ya UDART.
Kuna klipu moja. Kuna klipu moja ilikuwa inaonyesha ndani ya UDART bwana, bibi mmoja amekanyagwa mpaka akasema Yesu nisaidie, ya wananikanyaga mimi.
Eh?
Mambo ni mengi humo ndani.
Kaka.
Unajua pia viongozi wetu wangekuwa kuna sera ya kuwafanya wawe wanapanda hizi UDART ama daladala. Unajua ukijua kitu unafanya nini, unakivaa, hata kukielezea kama ni bungeni, kama mkuu wa mkoa alivyoelezea hivi, yani unaona kama SGR Viongozi wote wanapanda SGR.
Wanapanda.
Kwa kuielezea SGR na nani yake. Sasa hizi UDART viongozi inabidi wawekwe kama mawaziri washikilie bomba
hivi. Kwenye SGR yenyewe kule wanakaa VIP. Kwa hata maelezo ya VIP.
Okay.
Bwana, sasa tumezungumza na wananchi baada ya serikali kutangaza mpango huo wa uwekezaji kuhusisha sekta binafsi katika usafiri huu wa mwendo kasi.
Okay.
Tusikilize kidogo.
Lenzi.
Hii plani ni nzuri sana. Tena mimi naisifu sana hii serikali.
Unaipongeza serikali.
Sana, yani kwa hichi kitu, kwa hili wazo.
Hili la kwamba
bado mimi naongea kwamba hili ni wazo. Yaani bado Bado halijaanza kutekelezwa.
ni wazo.
Yaani hata nisikilize sasa nikwambie. Tunafahamu hii kauli ya pago na paguzi tunafahamu Hili ni wazo. Na ukiangalia vizuri hapo mkataba ni
hii sekta binafsi kuendesha mwendo kasi.
Yaani safi.
Ila bado ni wazo.
Yaani safi. So wamesema mkataba miaka 12.
Miaka 12.
Mimi naona miaka 12 ni mingi sana.
Mingi sana.
Wangempata trial ya miaka 2. Ili serikali iangalie, je, huyu mtu tulimpa ni sahihi?
Huyu wa sekta binafsi huyu asituletee masiala. Sisi wananchi tunataka jambo linyooke ujue.
Ndio.
Mambo kuleta sijui ujanja ujanja, analetwa mtu ana magari yake kama alivyosema 110, 110.
Hii plani ni nzuri sana.
Anaanza kazi anakuwa
Tena mimi naisifu sana hii serikali.
Unaipongeza serikali.
Sana, yani kwa hichi kitu, kwa hili wazo.
Hili la kwamba
bado mimi naongea kwamba hili ni wazo. Hani bado Bado halijaanza kutekelezwa.
ni wazo.
Yaani hata nisikilize sasa nikwambie. Tunafahamu hii kauli ya pago na paguzi tunafahamu Hili ni wazo. Na ukiangalia vizuri hapo mkataba ni
hii sekta binafsi kuendesha mwendo kasi.
Yaani safi.
Ila bado ni wazo.
Yaani safi. So wamesema mkataba miaka 12.
Miaka 12.
Mimi naona miaka 12 ni mingi sana.
Mingi sana.
Wangempata trial ya miaka 2. Ili serikali iangalie, je, huyu mtu tulimpa ni sahihi?
Huyu wa sekta binafsi huyu asituletee masiala. Sisi wananchi tunataka jambo linyooke ujue.
Ndio.
Mambo kuleta sijui ujanja ujanja, analetwa mtu ana magari yake kama alivyosema 110, 110 hapo Wakati anaanza kazi anakuwa mapya. Huko mbele ya safari kuna mengine ataharibika. Ndio anarudi pale pale anakuwa 70 na 50.
Tunaomba kama walivyoingia mkataba na huyu mwekezaji, wajaribu kumsimamia kwa 100%. Wamsimamie kwa 100%.
Jambo ni jema.
Jambo ni jema.
Lakini usimamizi
waliko upeleka inaweza ikawa ahueni kwetu sisi.
Haya, sawa. Basi tuhitimishe hivyo bwana. Hapo tumekubaliana. Au?
Kubaliana nini?
Haya basi.
Mtangazaji, hapa hakuna kukubaliana juu ya hii serikali. Yaani hii tunakubaliana kwamba kwa jinsi wameleta mradi huo. Tumekubaliana kwamba ni sahihi.
Si ndio
sasa bado hatuwezi kukubaliana kwamba tayari mradi mpaka uanze. Ndio tunasema sasa hongera serikali, tunaipa hongera serikali.
Tumekubaliana lakini
tunachokisifia hapa ni mikataba.
Kwamba kuna mkataba na kampuni binafsi.
Lakini utendaji wenyewe tunasubiria bado.
Haya sawa.
Mimi ninachokiona pamoja serikali waingie mkataba ya sekta binafsi, aingie na nani? Mimi ninachokiona lawama itaenda tu kwa serikali. Na mimi ukiniambia serikali hawawezi kusimamia, mimi nakataa. Serikali ina vyombo vikubwa sana na ina ubavu wa kusimamia. Sema tunafanya kazi kwa mazoea. Tunamweka mtu nafasi kwa sababu ndugu yangu huyu nilisoma naye, ndio hiyo shida. Lakini wako watu wakipewa ile nafasi wanaosimamia na magari, watu magari atakuja Tegeta hapa, watu
Chochote kile.
Kwenye 100,000?
Kwenye 100,000 yani kama zawadi, alafu chenchi bakiwa nayo. Wewe utanunulia nini shehe wangu?
Mimi wewe, kwa kuwa wewe mwanangu sana. Sawa. Mimi nitakununulia supu.
Kaka utatumia kitita cha 2000. Kuna chuma moja imesema itanunulia sigara ya 100. Ile bakiwa na change.
Oh. Bana, sasa speaking of this thing bana, tunaomba wasanii watokee kuhusiana na kama haya maishu ya barabarani, maishu ya mwendokasi. Tukipata watu ambao wataimbia Dar es Salaam kama hivi, labda mambo yatabadilika.
Taki zawadi.
Eti nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo.
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa.
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Habari za biashara kutoka EastAfricaRadio.
Wafanyabiashara wa kigeni takriban 108 ambao walikuwa wakifanya biashara za wazawa katika soko la kimataifa la Kariakoo wameweza kudhibitiwa na kutakiwa kubaki katika uwekezaji na si kuingilia biashara za wazawa. Kupitia mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, Severin Moshi, ameeleza kuwa kupitia operesheni iliweza kuwabaini wafanyabiashara wa nchi za China, Uturuki, Kenya, Nigeria na nchi zingine.
Katika kamati ile ambayo tulikuwa tunafanya kazi ya kuwabaini wageni, tuliweza kuwafikia wageni takriban 108 hivi, na kila mmoja alikuwa na matatizo mbalimbali ikiwemo vibali vya kazi, lakini na masuala ya kodi na uhamiaji vile vile. Tuliweza kuwafikia kutoka China, lakini Uturuki, Kenya, Nigeria na mataifa mengine pia. Ya, lakini kwa wingi walao ni wa China. Lakini kikubwa kwa wafanyabiashara nafikiri tunasubiri kanuni ambazo zinatokana na rasimu ile ya financial bill ambayo ilipitishwa na bunge kule Dodoma. Tunasubiri zichapishwe kwenye gazeti la serikali, baada ya hapo ziwe sheria, ili sasa ili zoezi likienda liwe tunajielekeza kwenye sheria moja kwa moja, na mgeni anapokuja anajua moja kwa moja kwamba biashara ipi atakiwe kufanya. Tunasubiri sheria. Nafikiri kwa mujibu wa watu kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara ambao ndo wanashughulikia, wanatuambia ndani ya mwezi mmoja ile financial bill itaweza kuwa tayari, na ikishakuwa tayari sasa wageni wenyewe wanajua kabisa sheria inawakataza kufanya biashara ya uchuuzi, kwa hiyo watajiondoa moja kwa moja kwenye biashara. Kwa sasa ndio ambacho tunasubiri wafanye biashara, na ni imani yetu tutaipata kwa wakati ili tufanye biashara kwa kujenga uchumi wa nchi yetu na kubakisha utajiri wetu hapa hapa nyumbani.
Baadhi ya watumiaji wa kitoweo cha nyama katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameziomba mamlaka zinazohusika kuingilia kati ongezeko la bei ya nyama kutoka kilo 10,000 hadi 12,000 kwa kilo moja. Wakizungumza na EastAfricaRadio wakiwa kwenye mabucha ya nyama, wananchi hao wamesema ongezeko la bei hiyo imewafanya kushindwa kumudu kununua kitoweo hicho cha nyama, huku Abdalla Thabiti Waziri, afisa mfawidhi bodi ya nyama kanda ya Magharibi, akiongea kwa njia ya simu, amesema kuwa wao kama bodi ya nyama hawana mamlaka kuzuia bei hiyo, bali hutoa ushauri kwa kutoa huduma za kuuza bei rafiki ambayo haitamwathiri mlaji wa kitoweo cha nyama.
Za ng'ombe wote wafikiriwe, wapunguze bei yote, ili hata muuzaji naye aone ana balance vipi ili apate faida. Mimi sijaipokea vizuri kwa sababu bei imekuwa kubwa, unakuwa na hamu ya kula nyama, lakini kutokana na bei kubwa unashindwa. Serikali iliangalie hili, ituangalie, kwa sababu bei hizo zinazopanda, kuna wenye uwezo na sisi wa hali za chini. Sisi wenye uwezo wa chini tunashindwa kula nyama. Kwa hiyo serikali iliangalia.
Kwa sisi wenye familia. Tumefanya research ambayo bado inaendelea, nafikiri iko kwenye hatua za mwisho. Sababu kubwa ya kufanya research, kwanza kugundua au kutambua hasa hizi changamoto ni kweli ni hizi au kuna zingine za ziada au kuna changamoto gani kubwa ambayo inasababisha kupanda kwa hizo bei, ili kuona kwamba tunawezaje kuzitatua hizo changamoto Ili kuhakikisha kwamba bei inakaa katika bei ile ambayo imezoeleka.
Soko la mitaji nchini Kenya limeandika historia kwa kusajili dhamana mpya ya kiasi cha shilingi bilioni 44.9 shilingi za Kenya inayoungwa na miradi ya miundombinu katika soko la hisa la Nairobi NSE. Uwekezaji huu unaongozwa na kampuni ya Linzi Finco na unalenga kuchochea ushiriki wa sekta binafsi katika ujenzi wa miundombinu ya umma. Fedha hizo zitatumika kujenga jiji la michezo la Talanta Sports City litakalokamilika kabla ya mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027 itakayoshirikisha Kenya, Tanzania na Uganda kama wenyeji wa pamoja. Dhamana hiyo inayojulikana kama Linzi 003 Infrastructure Asset Backed Security ni mojawapo ya uwekezaji mkubwa zaidi wa aina hiyo kuwahi kufanyika nchini Kenya, ambapo uwekezaji huu unaonyesha kukua kwa hamu ya soko la mitaji kutumia vyombo vya kifedha vya kisasa katika kufadhili miradi ya maendeleo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko la hisa la Nairobi NSE Kiprono Kittony amesema kuwa soko limeonyesha ongezeko la shughuli kwa kuuza dhamana kwa kiwango kikubwa zaidi katika historia ya hivi karibuni, huku waziri wa fedha John Mbadi alisisitiza kuwa serikali kwa sasa inategemea mbinu bunifu kama ufadhili wa kutumia mali za umma, ubinafsishaji na ushirikiano kati ya sekta za umma na binafsi ili kufanikisha miradi mikubwa ya taifa. Kabla ya kumaliza habari za biashara, tuangalie soko la fedha za kigeni katika nchi za Afrika Mashariki kwa mujibu wa Benki Kuu za Afrika Mashariki. Na tukianzia nchini Tanzania, Euro inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 2677 na kuuzwa kwa shilingi 2705, huku dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 2562 na kuuzwa kwa shilingi 2588, huku paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 3232 na kuuzwa kwa shilingi 3265. Na huko nchini Kenya, euro inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 172 na senti 21 na kuuzwa kwa shilingi 172 na senti 68, huku dola ya Kimarekani inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 157 na senti 39 na kuuzwa kwa shilingi 157 na senti 78, huku paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 198 na senti 94 za Kenya na kuuzwa kwa shilingi 199 na senti 47 za Kenya. Na huko nchini Uganda, euro inanunuliwa kwa shilingi za Uganda 4129 na kuuzwa kwa shilingi 4139, huku dola ya Kimarekani ilinunuliwa kwa shilingi 3832 na kuuzwa kwa shilingi 3842 za Uganda, huku paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Uganda 4836 na kuuzwa kwa shilingi 4848 za Uganda. Na huu ndio mwisho wa habari za biashara kutoka hapa EastAfricaRadio. Kwa taarifa yote tutumie kupitia barua pepe habari@eastafricaradio.com. Jina langu ni Runa Mabai. Endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
Habari za biashara kutoka EastAfricaRadio.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbugi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Hela safari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto.
Kuanzia dili za bei che hadi bei za kimataifa.
Usijifanye hujui.
Mshike dalali wa michongo, uuze na ununue ndani ya Twenzetu Sokoni.
Twenzetu Sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu Sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu Sokoni. We got the DJs.
What is the opposite of propaganda?
It is propaganda.
DJ McKay.
Unaogopa nini wewe?
Raundi hii tutakanyagana.
You're wicked.
You're listening to DJ McKay.
Mokoko SP Bass Nyata.
DJ McKay. You're wicked.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Mabibi na mabwana, dawa ya moto ni moto, na sasa tunaushusha moto mkubwa wa vitasa. Ting, ting. Kengele ikipigwa tu tunaona wababe wakirushiana makonde kwenye ulingo. Mtu chuma Lauren Jafet, mkali wa Southpaw dhidi ya Saidi Bwanga. Wanadada wawili, pisi kali, jabu kali, huku kali. Ni Sara Alex chuga moja dhidi ya Stumai Muki anayepiga ngumi kama cherehani ndani ya ulingo. Ile ngumi kilumbirumbi ya Karim Mandonga, je, itampata Shabani Kaoneka au la? Ni vita kati ya Nasibu Pacman Ramadhan dhidi ya mvua ya mawe Ibrahim Class. Tarehe 26 ni mwendo wa ngumi jiwe, ukipepesa macho unayo.
Burudani hii ya vitasa imepewa nguvu na Jambo Group of Companies, Jamu Kaya.
Hili ni tamasha la vitasa, bado hujatoka. Bado mshamba.
Azam TV, burudani kwa wote.
Of course ni saa 1 na dakika 12 sasa hivi, saa 1 dakika 12 unasikiza Super Breakfast EastAfricaRadio. Iko live kabisa kutoka hapa Mikocheni mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania katika wilaya ya Kinondoni. Mimi ni Samson Charles, niko na ndugu mchambuzi Godfrey Mchungu, lakini Abel Kilumbu vile vile yuko around hapa. Na kumbuka tunakufahamisha kuhusiana Azam mwezi huu Julai kuelekea Agasti. Azam ni ya moto sana na imekiwasha sawa sawa. Kwenye sinema zetu pale unapata tamthilia kama Vacation, Fahari, Kombolela na ujio mpya kabisa wa taswira Madini ya Mapenzi yanamiminika kila kona ndani ya Azam 1 HD na Azam 2 HD. Unaletewa moto wa Minds of Passion. Mgodi uko wazi kabisa, mapenzi, drama na msisimko kila siku. Kwa mashabiki wa Azam 2, Crystal Palace sio Crystal Palace, Kristo. Kristo imewasili, tamthilia kusisimua sana inayofanya ushindi kupepesa macho. Ni msimu mpya wa Ottoman uko hewani. Mwamba amerudi na anakimbiza. Kwa watoto kuna vipindi vyao upendo kabisa vya kuburudisha. Baba, mama na watoto wote wanapata ladha ya kipekee na burudani. Kaa nyumbani, furahia vipindi vyetu bomba kabisa kwa bei nafuu. Lipia kifurushi chako mapema, kiwashe bila stress, bila kukosa. Azam TV, burudani kwa wote. Huu ni muda wa ngenga za siasa, na kwenye ngenga za siasa na mimi ndo rais wao. Leo ngenga za siasa zinaendelea, acha tu ziendelee kwa sababu zenyewe zinajijua.
Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa zinaendelea tena siku ya leo, na hapa piga ngenga za siasa wanauliza
Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa zinaendelea tena siku ya leo, na hapa piga ngenga za siasa wanauliza ACT Wazalendo, mbona mnashiriki uchaguzi mkuu huku mnalalamika? Kwani nini kiliwafanya mtie saini kanuni za uchaguzi? Basi shirikini huku hampigi kelele. Hizo ni ngenga za siasa, ambapo yupo hapa Patrick Magarinja, ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Lindi, akipiga ngenga za siasa na ndugu Anthony kutoka ACT Wazalendo. Mimi ni Samson Charles.
Anasema kwamba hakuna uchaguzi huru na wa haki. Samson, wewe utakuwepo na umekuwa ni shahidi katika kipindi kilichopita. Tulishuhudia kuna wabunge kutoka vyama vya upinzani. Mbowe alikuwa mbunge, si ndio?
Ndio.
Alitangazwa kwa tume gani? Hii, si ndio?
Haya, Lissu alikuwa mbunge, alitangazwa kwa tume gani?
Hii hapa.
Haya, Zitto Kabwe alikuwa mbunge, alitangazwa kwa tume gani?
Hii.
Yaani uhalali unapokuja sasa haitwi huru.
Na enzi hizo haitwi huru.
Yaani shida yao kubwa ni kwamba anapopata basi kile kinakuwa ni halali, lakini anapokosa basi ile inakuwa ni sio halali. Siasa iko hivyo. Hata sisi kuna CCM unakuja unakuja wakati unagombea.
Lakini ili swali Anthony amesema, sisi mnaoa wanawabana hapo kwamba nyinyi mna watu wenu, alafu hata bunge mna watu wenu, mna wabunge wametangaza tume hii.
Wana wabunge wao
Hapo mnawaambia nini?
walipita kwa kula.
Samson, ngoja nikupe mfano hai. 2020 hapakuwa na uchaguzi, palikuwa na uchafuzi. 2020 hapakuwa na wizi wa kura, palikuwa na unyang'anyi wa kura.
Da.
Na hizi kura zilizonyang'anywa sio za ACT, sio za vyama vingine vya upinzani. Kura hizi zilizonyang'anywa ni kura za wananchi wa Tanzania. Sisi tunaoshiriki kwenye masuala ya kisiasa huko kwenye jamii, kiwango cha imani ya wananchi sasa hivi kupata viongozi kwa kura kimeshuka sana. Namba ya wapiga kura nchi hii imeshuka sana. Yote haya kwa sababu ya wizi wa kura unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wanafika pahala, wanaenda, mtu anajiandikisha ili awe na ile kadi ya mpiga kura. Sijajua kwamba takwimu za baada ya zoezi la mwisho la uandishi takwimu zinasomaje, lakini Samson, hili lihifadhi mahali.
Wanaojitokeza
Baada ya uchaguzi niite tena na mwenezi hapa, tuje tuweke data mezani, namba ya watu wananchi waliojiandikisha kupiga kura utakapooanisha na idadi ya wananchi watakaopiga kura haziwezi kushabihiana, kwa sababu wananchi wamekosa imani. Na ndiyo maana ACT Wazalendo tunasema sisi kama chama cha siasa tunaongoza mapambano ya kulinda kura.
mapambano. Na mojawapo kati ya swali kubwa mwenezi huwa mnauliza mnapambanaje?
Tunauliza kwamba wanapambanaje wao?
Huwa mnawauliza
Kwa sababu ndo kama ninachokwambia. Wao wanasema kwamba watapambana walinde kura. Lakini tunapokuja katika swala la uchaguzi, hata sisi CCM hatuna hati miliki, tunakuwa ni sehemu ya wagombea, si ndio? Lakini sisi tunakaa pembeni tukiamini kwamba kuna vyombo vya dola ambavyo vitafanya kazi. Sasa hawa wanaposema kwamba wanapambana, mwisho wa siku tunakuja unashangaa kwamba wamepigana mabomu, sio wamefanya nini. Polisi huwezi kwenda kuataki sehemu ya kituo kwa sababu anajua wewe utaonekana kama ni mhalifu tu, na hawezi akakuacha kwa sababu moja kati ya jukumu lake ambalo anapaswa kulifanya ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Sheria ya uchaguzi yenyewe haiwatamki wao kama walinzi wa kura, inawatamka wao kama wagombea. Sasa unaweza ukaona hapo sasa nani anaenda kuvunja sheria. Yaani CCM mnatuita wezi. Sawa, yawezekana mkawa mnatuita wezi kwa sababu ni zana zenu za kisiasa.
Au samani tunaweza tukapata jinsi ya mapambano yatakavyokuwa. Labda hamfahamu. Labda kuna jinsi Antoni, kwa sababu sisi ndio wanajiuliza nyinyi mnakuja mnapambana vipi? Na kati mmetia saini wenyewe zile.
Ukifuatilia baada ya kutia saini zile kanuni, katibu mkuu alitoka, katibu mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu alitoka hadharani na kusema kwamba ndiyo tumetia saini, lakini tumetia saini kwa kulazimishwa.
Ado Shaibu. Aha.
Kwa kulazimishwa kivipi? Sheria inataka ili chama kiweze kushiriki kwenye uchaguzi lazima kiweze kutia saini zile
Zile kanuni.
kanuni. Tume kabla ya kuita vyama kusaini ilileta zile kanuni kwa awamu ya kwanza.
Ndio.
Chama chetu kilitoa mapendekezo yake kwamba moja, hii tume ambayo inaitwa huru, makamishna wa tume wasitokane na uteuzi wa rais.
Sawa sawa. Mmesaini.
Twende taratibu. Hapo kabla ya kusaini mapendekezo yetu, makamishna wa tume wasipatikane kwa kuteuliwa na nani? Na rais, ambapo rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Sawa? Rais ni mgombea.
Jambo la kwanza hilo ambalo linaonyesha kwamba hakuna haki itakayotendwa na hawa wanaoteuliwa na nani? Na rais. Jambo la pili, wakurugenzi wa halmashauri wasiwe wasimamizi wa uchaguzi. Haya ni mapendekezo yetu, yako wazi na hatujayazungumza vichochoroni.
Live kabisa.
Kama chama kimeyatanabaisha kwa kuiandikia nini tume, kwa sababu wakurugenzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Wanateuliwa na nani? Na rais.
Unakubali hilo? Unakubali?
Sio kweli. Wakurugenzi ni watendaji wa serikali.
Wanateuliwa na rais. Twende taratibu. Naomba unilindie muda wangu.
Kuteuliwa na rais haimaanishi kwamba wewe ni kada.
Naomba unilindie uwasilishaji wangu.
Nakulinda, nasikia walimtaja mtu kama Mapuri, wanatolea mfano.
Wakurugenzi. Ngoja. Kuteuliwa na rais haimaanishi kwamba wewe ni kada.
Naomba unilindie uwasilishaji wangu.
Au kwa mfano.
Haya, sikiliza.
Nipe nafasi nimalize.
Kwa mfano.
Tunaye mfano mmoja. Tunaye mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wagombea urais. Queen Sendige, kama unamjua.
Naomba nimalizie hoja zangu.
Ndio.
Queen Sendige. Kwa hiyo kuteuliwa na rais hakukufanyi wewe kwamba uwe kada. Kuna watu wameteuliwa na rais lakini sio makada.
Kuna aliyekuwa mkurugenzi tume ya uchaguzi nakulinda, ametia nia kugombea ubunge
Samson, nilindie uwasilishaji wangu.
Na nikwambie tu kitu kimoja.
CCM.
Nikwambie kitu kimoja. Linapofika swala la mchakato la uchaguzi, awe mkurugenzi, awe sijui ni dasi ni DC, anaweza akaenda kagombea kwa sababu ni haki yake ya kikatiba. Sisi hatumzuii.
Sawa.
Samson, naomba unilindie uwasilishaji wangu.
Na hapo hapo kwenye wakurugenzi nataka nimjibu. Wakurugenzi wameondolewa kuwa wasimamizi wa uchaguzi, sio wasimamizi wa uchaguzi tena.
Unapokea hiyo taarifa wakati tunakulindia muda wako, hiyo taarifa unapokea.
Samson,
Kuna namna hapa, unajua Anthony.
hiyo ni taarifa yake, amesema sisi kama chama hatujapokea kwa sababu tunachotaka tunatakiwa tuone kuanzia makamishna wa tume wote tumetoa mapendekezo kwamba wanatakiwa wapatikane kwa usaili, waombe, ziainishwe sifa za hawa ambao wanapaswa kuwa makamishna wa tume, waombe kuwa makamishna, ufanyike usaili, kuwe na chombo huru ambacho hakihusiani na serikali, hakihusiani na chama cha siasa. Samson, haya tunayozungumza hapa, pamoja na kwamba ni ngenga za kisiasa tunangengeshana hapa, lakini haya tunayazungumza kwa faida ya Watanzania.
Ndio.
Hatuzungumzi hapa kwa ajili ya kuifaidisha tu labda vyama vya siasa na kadhalika.
Kujiongelesha. Tuongea fact.
Tunazungumza kwa faida ya Watanzania, kwa faida yetu sisi vijana wa sasa ambao ndicho kizazi cha sasa pamoja na vizazi vyetu vijavyo.
Sasa.
Mifumo tunayoipigania, nikupe mfano. Mwaka 2015 kule Zanzibar ulipofanyika uchaguzi, Maalim Seif Sharif Hamad almarhum alishinda uchaguzi.
Haya.
Twende taratibu.
Hakushinda uchaguzi.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Hakushinda uchaguzi.
Naomba unilindie uwasilishaji wangu.
Hii nakulindia, lakini
Hakushinda uchaguzi.
Naomba unilindie
tunajaribu
Hakushinda uchaguzi.
sijamaliza ili unielewe, nisubiri nimalizie kuwasilisha.
tunatumia fact check kutokana na matokeo.
Naomba nimalize uwasilishaji wangu. Lakini kwa data,
Tunasema haya ni maoni yako, lakini kutokana na data.
twende taratibu. Hamjanielewa kwa sababu hamjanipa nafasi ya kumaliza.
Sawa. Tuko tunaweka sawa ile sheria ya
Huwezi ukaweka sawa kabla mimi sijamaliza kuwasilisha.
Aha, okay. Bana, msikilize vizuri.
Kwa nini nasema kwamba alishinda? Alishinda na matokeo yalipotangazwa akadeclare kwamba mimi sikubaliani na hayo matokeo kwa sababu kwa data zetu, wakati ule alikuwa yuko CUF, kwa data zetu zinaonyesha kwamba tumeshinda pasipo kutolewa sababu. Aliyekuwa mkurugenzi wa ZEC kama sikosei wakati ule akafuta ule uchaguzi.
Marehemu Jecha.
Akafuta uchaguzi. Kwa nini uchaguzi umefutwa? Haieleweki. Kama ana sababu za ule uchaguzi wa 2015 Zanzibar kufutwa, atuambie. Naomba nimalizie. Atuambie. Baada ya ule uchaguzi Jecha akatangaza uchaguzi wa 2016. Maalim Seif pamoja na chama chake wakati ule wakasema hatutashiriki. CCM hawakuona haya. Wakaenda kwenye uchaguzi wakiwa peke yao, wakajitangazia ushindi wa 98%. Sawa, kwa wakati ule.
Na hizo zikiwa ni ngenga za siasa kwa siku hii ya leo zikihitimishwa hapo, tutaendelea tena kesho. Usikose, kesho inaendelea. Mimi ni Samson Charles. Karibu sana kama unapenda kushiriki ngenga za siasa, wasiliana nami Instagram na Facebook. Nitafute kwa jina la Samson Charles, alafu niwekee namba yako ya simu pale inbox, nitakupigia.
Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa.
We're the chosen, we're the champions. Kama Yanga. Unanificha ila najua umempata mwenye vitendo. Ae, ndo sababu
EastAfricaRadio. All hits.
94.7 94.7 EastAfricaRadio Nairobi, Nairobi.
Together tunawakilisha.
Of Ni saa 1 na dakika 29, 1 dakika 29 asubuhi asubuhi kabisa, inaelekea kuwa na dakika 30. Karibu sana. Unasikiza Super Breakfast EastAfricaRadio. Tuko live kabisa kutoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam. Kimsingi tuko hapa toka saa 11 alfajiri tunakwenda mpaka saa 3 kamili asubuhi. Mimi ni Samson Charles, niko na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na diplomasia ya uchumi vile vile, Godi Mchungu. Lakini vile vile kama nilivyokufahamisha hapo tutakuwa na wageni. Kabla ya hapo nikufahamishe na kukupa taarifa njema sana kuhusiana na mpango mzima wa Namthamini, na hapa nazungumzia kwamba unafahamu jinsi gani binti anakosa masomo kati ya siku 3 mpaka siku 7 kila mwezi. Hivi unafahamu bana hilo swala lipo? Na kwa sababu hiyo sio kwa sababu hataki kusoma, bali ni kwa sababu hana taulo ya kike, yani pedi, na mazingira yake sio salama. Hii inamnyima fursa ya kupata elimu, kujiamini, hata ndoto za maisha bora. Sasa East Africa Radio na TV hapa kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiatives TASAKI kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9 tunakusanya taulo za kike kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi shuleni. Tunakualika mdau na wadau mbalimbali, taasisi ya biashara na watu binafsi kuungana nasi kuhakikisha mtoto wa kike hasimami masomo sababu ya siku zake za hedhi. Na unaweza kuchangia kwa kuleta taulo za kike ama pedi katika ofisi za East Africa TV na East Africa Radio, au kuchangia kwa M-Pesa lipa namba 5999900, jina litakuja East Africa Television. Na maelezo zaidi unaweza ukayapata kupitia namba ya simu ambayo nakutajia hapa ya 0784 729 878. Na mthamini na simama naye. Ndiyo mambo ambayo nimekufahamisha hapa bana, ambayo bana unapaswa kufanya nini, kuzingatia. Na ndani ya studio niko na Profesa mkuu wa chuo cha bahari, Profesa Tumaini Gurumo. Profesa, habari asubuhi, karibu sana. Unajua wakati nasoma hapa mtoto wa kike anapata madhila kidogo. Mungu amekusaidia umekuwa profesa. Unadhani tuanzie hapo kwanza kwa swala kama hili. Unaonaje mabinti zako profesa, namna ambavyo wana struggle kwenye elimu kwa kukosa tu pedi? Mtu anakosa mpaka siku 7 za masomo. Hivi atakuwa profesa kweli?
Ni ngumu.
Ngumu eh?
Lakini ni safari ambayo inawezekana.
Au sio?
Yes, kwa pamoja. Watoto wa kike wanahitaji sana support. Wanahitaji support kwamba jamii inayowazunguka iweze kuwatia moyo kusonga mbele.
Okay. Sasa kwa hiyo sometimes kana nashangaa hivi nyinyi mlitoboaje toboaje miaka yenu ile mambo haya ya kuwa na mwamko sana mpaka sasa hivi unajua sisi hapa ndo tunapambana na mthamini na tunaomba chuo cha habari mtuletee hizo pedi tuwapelekee chuo cha habari, si ndio profesa eh?
Ndio maana nasema wanahitaji support sana.
Sasa ngoja basi wakuwekee mic vizuri hapa. Tuko na prof hapa na moja kati ya swala ambayo tutazungumza na Profesa Tumaini Gurumo hapa ni masuala mazima ya yanayohusu bahari na uchumi wa bluu, kwa sababu unapozungumza bahari ni sehemu ya kimkakati wa uchumi, si ndio Mchungwe?
Kabisa kabisa. Tunasema ni uchumi wa kijiografia.
Jiografia, kwa sababu hata baadhi ya nchi tunaona pia zinapokuwa kwenye bifu ondoe headphone kwa namsaidia kijana wangu. Tunaona hata nchi zinapokuwa kwenye bifu mambo ambayo yanaguswa ni mikondo ya bahari, sijui mirija ile ya kupitisha mafuta na nini kama Iran kule, si ndio? Sasa ndio maana hapa tuko na wataalam.
Wataalam.
Karibu sana. Na unajua Prof, kusema kweli mimi sijawahi kuwaza kama mimi hata mdogo wangu nimwambie nenda chuo cha bahari. Ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu ndio mtu na sasa hivi serikali yetu inasisitiza uchumi wa buluu. Ni rahisi kiasi gani mtu kupata hiyo idea? Mtu kwenda hotel management anaweza kaenda pale KITM, Kilimanjaro Institute of Technology, sijui nini nini, si ndio? Lakini unadhani Prof ni rahisi sana mtu kuwaza eti naenda chuo cha bahari?
Kwa sasa hivi ni hali halisi iko tofauti kidogo. Mwanzoni ama miaka iliyopita, miaka 10, 5 hata iliyopita, tulikuwa tunaona kwamba masuala ya bahari hayakuwa yamepata mwamko mkubwa. Na wengi walikuwa wanapeleka watoto shuleni, ama choice ya watoto mara nyingi kwanza inategemea alichowahi kukiona.
Kama wazazi waliwahi kuwa walimu, waliwahi kuwa madaktari, wanasheria au mjomba au jirani, hapo ndipo mtoto anaweza akaanza kufikiri hapo anaenda upande huu.
Anaweza kufikiri kwenda.
Lakini kama hajawahi kusikia kabisa. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa kwamba wanaoingia kwenye kozi hizi za bahari na hasa ubaharia ni wale tu ambao walisikia kuna mjomba aliwahi kuwa baharia. Lazima utasikia kuna hiyo historia huko mwanzo. Kuna nani babu aliwahi kuwa baharia, kwa hiyo na yeye anakuwa amefahamu kwamba kumbe kuna fursa ya namna hii. Kwa hiyo hizi fursa zinataka tuzitangaze. Na baada ya kwamba serikali yetu imeingia kwenye kuzungumzia uchumi wa bluu, vijana wengi zaidi tunawaona na hata kuna ongezeko la wanafunzi katika chuo chetu.
Prof, ngoja kusaidia jambo kidogo hapa. Nilikuwa namweka sawa Prof hapa na matumaini yangu Prof hapo nitakupata sasa. Sawa sawa eh?
Asante. Asante sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuzungumza hivyo profesa, ni kwamba kuna namna tukijaribu kuangalia hivi kwa jinsi ambavyo sasa serikali inajaribu kuwekeza kwenye masuala ya uchumi wa buluu na kadhalika. Unajua, kwa mfano sasa juzi nilikuwa Moi pale nikaona serikali inapambana katika baadhi ya masuala ambayo yalikuwa yanatushinda. Kwa mfano masuala ya madaktari wa usingizi ambao wako 80 peke yake. Wako 80 nchi nzima. Na masuala ya operation kumbuka yanaongezeka eh. Lengo ni kufikia madaktari 300. Sasa tunaona kuna baadhi ya vyuo vinaanza kutoa kozi za usingizi na masuala ya ganzi. Sasa hebu huku tuone huku masuala sasa kama ya bahari ambayo pia tunaweza tukajaribu kuyawaza. Mna jukumu gani ya sasa nyinyi? Kwa sababu pia tuna bahari na tulichozoea kitu kikubwa ni kula samaki sato, samaki aina ya koana, kolekole na samaki wengine mimi ninaowafahamu. Karibu Profesa.
Asante sana. Labda nizungumze kidogo kuhusu Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Chuo hiki ni chuo cha umma ambacho kimekuwepo tangu mwaka 1978. Na mwanzoni kabisa in fact kilianzishwa kimkakati. Kimkakati kwa sababu kilianzishwa kwa ajili ya kutengeneza mabaharia watakaoendesha vyombo vya Kitanzania, vyombo vya baharini. Kwa hiyo tulianzia hapo. Lakini baada ya kuonekana kwamba uhitaji ni mkubwa zaidi, sio tu Tanzania, hata nchi nyingine za jirani, ndipo chuo kilianzishwa kwa sheria ya Bunge ambayo ilitoa mamlaka sasa si kufundisha mabaharia peke yake kwa maana ya wafanyakazi ndani ya meli, lakini kufundisha na kozi nyingine zinazohusiana na masuala ya bahari.
Okay.
Lengo ni lile lile, kwa sababu tumezungukwa na maji kwa sehemu kubwa Tanzania. Tumepata hiyo baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo wengine hata nchi za jirani zetu hawajafikia huko tuliko sisi. Kwa hiyo tuliona ni vema kupanua wigo wa mafunzo haya yanayohusu bahari. Kwa hivyo sasa hivi kitu kinachofanyika pale chuoni ni kwamba mbali na kufundisha kozi za ubaharia kwa maana ya wale wanaofanya kazi kwenye vyombo vya majini ambao wanakuwepo, lazima kuwe na wahandisi, lazima kuwe na manahodha na wengine tunaita kada saidizi. Kuna wapishi kwenye meli, na sasa hivi kuna meli kubwa za kitalii. Meli moja inaingia watu hata 6,000. Kwa hiyo wafanyakazi wanahitajika kama 2,000 mle ndani.
Okay.
Ni kama Dar es Salaam iliyoko inaelea kwenye maji.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ni milango ya ajira yote hiyo. Na hii inatokana na sisi kuwa na bahari. Kwa hiyo chuo chetu kinafanya kazi ya kuandaa hapo. Na sasa hivi pia kuna maendeleo ya kuhusiana na bandari kwa mfano. Tunasikia kuna bandari, tuna bandari yetu ya Dar es Salaam. Ni mlango. Bandari sisi tunaita, tulioko kwenye maritime tunaita ndio mlango.
Gateway.
Yes. Wa biashara. Dunia nzima biashara ya kimataifa inaendeshwa na Usafirishaji kwa njia ya maji.
Mm.
Utapita wapi? Lazima upate kuwa na bandari. Utakuwa na meli, utakuwa na mabaharia, utakuwa na bandari.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunafundisha pia vijana masuala mazima ya lojistiki za usafirishaji.
Nilikutana na kijana wenu mmoja aliyehitimu, akaniambia moja kati ya mambo ambayo mmemfundisha ni kugeuza maji ya bahari kuwa matumizi ya kawaida.
Yes. Ni sehemu ya uchumi wa bluu.
Akawa anahitaji namna ya kufanya, lakini kimsingi ni kama unadhani tumewatumia hawa watu vya kutosha ambao mmewafundisha wakahitimu, kwa sababu bado kuna maeneo yana tabu za maji. Na mimi alinishangaza kidogo profesa kuniambia kwamba haya maji ya bahari yanaweza kageuzwa watu wakapiga maji kabisa kama maji haya huku ya mashirika ya umma ya maji.
Ni sahihi kabisa kwamba maji ya bahari yanaweza kuwa na matumizi mengi sana. Ndio maana tunaambiwa hatujatumia sawasawa maji tulionayo.
Mm. Nice, eh?
Yes. Sasa na sisi tunapoanzisha kozi mbalimbali, lengo letu tunaangalia uhitaji uko wapi.
Mm.
Mahitaji ni yapi kwenye soko?
Mm.
Nini tunaona wapi watu wanapata changamoto ili tuweze kupeleka human capital, watu wenye weledi wa kuweza kutatua matatizo.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni wajibu wa jamii kuwatumia.
Okay.
Ni kweli kabisa kuna wakati mwingi unakuwa na watu wenye weledi, lakini sisi tunawaleta, kazi yetu kuwaandaa na kuwaleta kwenye soko, ila watumiaji mnataka kutumia watu ambao mnajua nyinyi, lakini sisi tunaotengeneza tumewatengenezea na tumewaletea wale ambao wanafaa kwa kazi zenu.
Mm. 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 Mm.
Ukitazama Profesa, kuna baadhi ya nchi duniani, kwa mfano taifa kwa mfano la Indonesia, ni taifa ambalo linatajwa kwamba limetumia sana hizi masuala mazima ya jiografia ikiwemo uchumi wa buluu.
Naam.
Unafikiri Tanzania sisi fursa hiyo ikoje kwetu? Kwa sababu tuna mito, tuna maziwa, tuna ukanda mkubwa wa bahari. Tanzania tuna fursa gani ukilinganisha na wengine ambao wamefanikiwa katika sekta hii?
Tanzania bado tuko nyuma. Hilo ni tulisikie tu sote ili tufanye bidii na jitihada sasa ya kutoka tulipo tusonge mbele. Bado tuko nyuma sana. Hilo unalolisema ni sahihi. Sisi tuliotembea kwenye nchi nyingine tunasikia uchungu kuona jinsi ambavyo wenzetu wamesonga mbele kwa kutumia hii bahari, lakini sisi ndani ya Tanzania tuna mito, maziwa na kadhalika. Sasa ninaona mwangaza upo, tujiongeze.
Mm.
Sasa hivi nchini Tanzania uchumi wa bluu umepewa kipaumbele
Mm.
kwenye miongozo yetu ya kupanga maendeleo ya nchi kwa miaka 5 tunaona, lakini juzi tumezindua dira ya 2050 imeweka bayana katika vipaumbele tuna uchumi wa bluu pale.
2050. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kazi yetu sasa tusome vizuri zile nyaraka mbalimbali ambapo Watanzania tunatakiwa kujiongeza pia kwenye hilo eneo, lakini pia tukishaelewa vizuri kuna fursa nyingi sana katika uchumi wa bluu kwa sababu umegusa.
Kwa mfano samahani ni kuingilia profesa.
Naam.
Kwa mfano hapo tungekuwa labda tunaona nini? Kwa sababu hata kuna watu ni maamuma kwenye hilo eneo. Ukimwambia hatujafika katika eneo na kati anakula samaki pale feri anashiba.
Aha.
Labda tungetakiwa tuwe tumepata nini na nini na nini kwenye bahari ambacho sasa na nyie pia mkikaa na mtu darasani mnamfunza, akija huku mtaani sasa ameiva, ili tujue huyu mtu yuko baked vizuri, atatuletea tija hii kulingana na bahari zetu.
Yaani kuna nini cha ziada ukiacha tu samaki ambao tunavua kila siku?
Labda niuzungumze kwanza kwa kifupi uchumi wa bluu, manake ndiko tunakoziona hizo fursa nyingi zilipo.
Mm. Mm.
Bahari imekuwepo, mito na maziwa tangu ulimwengu kuumbwa, wote tumezaliwa tumevikuta.
Mm.
Kwa nini leo tunazungumza uchumi wa bluu? Kwa hiyo kwa ujumla wake matumizi ya bahari na mito na maziwa ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika tangu enzi na enzi.
Mm. Mm. Mm.
Samaki tumekuwa tukila enzi na enzi, usafirishaji tumekuwa tukisafiri kwa majahazi enzi na enzi, lakini kuna kitu kimoja ambacho hakijakaa sawa sawa.
Mm. Mm. Ah. Mhm.
Leo tunazungumzia uchumi wa bluu kwa sababu tunataka tupate maendeleo zaidi kuliko ilivyo sasa.
Mm. Okay.
Tumezoea kwa mfano kuvua.
Mm.
Tunakula samaki kweli, lakini wanaoenda kuvua ana jahazi lake, anaenda anavua, samaki anaowapata wanatosha Kuweka nyumbani watatu wa kitoweo, anaweka na pale kwenye meza yake watatu sita wengine, akimaliza amekaa miguu juu, anasema leo siku imekwisha.
Sana.
Na kumpelekea bi mdogo.
Lakini wenzetu sasa waliotumia sawasawa wanafanya uvuvi mkubwa, wanasema tunaita uvuvi wa bahari kuu. Wanakokwenda kule kuna samaki ambao hawaji huku pembeni sana. Kuna samaki wanafanya mzunguko wa dunia nzima, utawakuta.
Ndo samani, ndo wale samaki maarufu kama Magufuli, ile meli ilikamatwa miaka ile.
Sasa zile ndio meli ambazo wenzetu wanafanya uvuvi mkubwa. Unakuta wengine wana meli ambayo inaweza ikafanya kuvua na kuchakata samaki humo humo. Wakishusha samaki wako packed tayari, wanaingia sokoni, kiko baharini.
Kwa ni kiwanda ambacho kiko baharini.
I see.
Unaona? Kwa hiyo sasa huko na mnafika mahali mna uwezo wa kuuza kwa wingi pia katika nchi nyingine. Tusifanye tu kuchukua kwa ajili ya kitoweo, tufanye kwa ajili ya biashara pia. Na uhitaji ni mwingi. Uhitaji upo mkubwa sana kwa sababu protini inayotegemewa zaidi ya wanyama ni ya samaki duniani. Na ndio maana hata tumefika mahali samaki badala ya kuvua tu, kuna wengine wanafugwa. Unasikia kuna samaki?
Kuna vizimba.
Yes, tunafuga samaki kwa sababu gani? Uhitaji upo. Kwa hiyo hayo ndio maeneo. Lakini pia kwa eneo hili la usafirishaji, sisi tukizungumzia meli tunafundisha hao wanaoitwa mabaharia. Kuna uhitaji unaendelea kuongezeka wa mabaharia kutoka hizi nchi zetu sasa hivi za Afrika. Zamani kwa sababu meli nyingi zilikuwa zinatengenezwa, hata sasa zinatengenezwa nchi za zilizoendelea, walikuwa wenyewe wanafanya kazi mle ndani ya zile meli. Sasa hivi wengi wanatoka, hawataki tena kuingia kwenye hii profession ya ubaharia.
Okay.
Kwa hiyo kumetokea ombwe la mabaharia, na bado tunahitaji usafirishaji kwa asilimia zaidi ya 80 duniani upitie katika maji. Kwa hiyo tunaona soko la kwetu huku linafunguka. Kwa hiyo sisi tunapowafundisha hawa habari za ubaharia, maana yake tunataka wachukue hizo nafasi za ajira kwenye hizi meli ambazo zinazunguka duniani.
Sawa sawa. Bwana, naendelea kufahamisha kwamba mwezi huu Julai na ujao, mwezi ujao utaanza Ijumaa ijayo Agasti hiyo, Azam TV ni ya moto kweli kweli na tumekiwasha kisawasawa. Kwenye sinema zetu pale bwana, kuna tamthilia ya kutosha kwa Vacation, Fahari Kombolela na ujio mpya wa Taswira. Madini ya mapenzi yamiminika kila kona ndani ya Azam 1 HD na Azam 2 HD. Tunakuletea moto wa Minds of Passion, mgodi uko wazi mapema, drama na msisimko kila siku jamani. Hiyo ndo Azam TV. Watoto hawajasaulika, vipindi vyao pendo vya watoto vipo, baba na mama wote wanapata ladha za kipekee na burudani. Kaa nyumbani, furahia vipindi vyetu bomba kabisa. Lipia kifurushi chako mapema, kiwashe bila stresi, bila kukosa. Azam TV, burudani kwa wote.
Mabibi na mabwana, dawa ya moto ni moto, na sasa tunaushusha moto mkubwa wa vitasa. Ting, ting. Kengele ikipigwa tu tunaona wababe wakirushiana makonde kwenye ulingo. Mtu chuma Lauren Jafet, mkali wa Southpaw dhidi ya Saidi Bwanga. Wanadada wawili, pisi kali, jabu kali, huku kali. Ni Sara Alex chuga moja dhidi ya Stumai Muki anayepiga ngumi kama cherehani ndani ya ulingo. Ile ngumi kilumbilumbi ya Karim Mandonga, je, itampata Shabani Kaoneka au la? Ni vita kati ya Nasibu Pacman Ramadhan dhidi ya mvua ya mawe Ibrahim Class. Tarehe 26 ni mwendo wa ngumi jiwe, ukipepesa macho unayo.
Burudani hii ya vitasa imepewa nguvu na Jambo Group of Companies, Jamukaya.
Hili ni tamasha la vitasa, bado hujatoka. Bado mshamba.
Azam TV, burudani kwa wote. Ofa ofa package.
Ofa ofa package. Ofa ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka Kagengeni hadi Mama Masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni
Jumatatu hadi Ijumaa.
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Sawa sawa, 1:49. Prof, tunaendelea bana. Kwa hiyo unajua sometimes pia mtu kama mimi ni jirani yenu kule Kwala na nina maeneo yangu kule Kwala kule na nimeenda kule kimkakati.
Hongera sana.
Juzi nimekuta barabara imepigwa zege. Nimefurahi sana bwana. Fresh sana. Tunaona bandari kama hizo zinaongezeka. Mkiona mambo kama haya yanaweka kwenye position gani nyinyi wadau wa bahari?
Asante sana. Kwanza umefanya uamuzi wa busara sana. Sijui hata kama ulijua kwamba unafanya uamuzi wa busara.
Unajua mimi ni genius wa kujitegemea.
Pale tunapokuwa na bandari kama Kwala, kwa maana ya bandari kavu, kwanza kabisa ile tunaita ni extension ya bandari kubwa. Sisi tuna bandari hii ya Dar es Salaam, lakini tuna bandari ya Kwala ambayo yenyewe iko nje ya maji kabisa. Kikubwa ambacho tunapata pale kwenye bandari ya Kwala, kuwa na bandari ya namna ile, kwanza kabisa tumesogeza uchumi kwa kina Sam.
Yeah.
Watu wote walio katika lile eneo sasa hivi wako katika hali ya tofauti ya kiuchumi.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Fursa ziko za tofauti pale, kwa maana ya kwamba kunafunguka fursa za ajira za namna mbalimbali. Wapo kuanzia watakaopika chakula na kadhalika. Sasa sisi kwenye upande huu wa profession ambao tunaangalia sasa kama wana maji, watu ambao tuko katika sekta hii ya bahari na usafirishaji, kitu kikubwa sisi kama chuo, naanzia kama chuo. Kama chuo sisi fursa yetu kubwa tunaona kazi yetu kuimarisha katika upande wa kupeleka human resource. Bandarini kunahitajika watu wanaoangalia lojistiki za usafirishaji. Kuna watu wanatakiwa wanaoangalia supply chain, mzigo kuanzia unakotoka shambani kama ni shambani mpaka unaingia bandarini pale, usafirishaji throughout. Lakini pia kuna karatasi mbalimbali ambazo zinahitajika kufanyiwa kazi ili kuweza mzigo kule unakotoka, kama umetoka Uchina ukashuka Port of Dar es Salaam ukaenda Kwala, unaenda kumfikia mwenyewe mtumiaji. Hiyo yote si jambo ambalo linafanywa na mtu yoyote, inahitaji weledi, inahitaji elimu. Kwa hiyo hao ni watu ambao sisi tumekuwa tukiwafundisha, tuna kozi mbalimbali tunawafundisha watu wanaofanya shughuli hizo. Kwa hiyo tunaiona fursa inaendelea kufunguka kwamba vijana wengi wa Kitanzania wataendelea kupata kazi pale. Lakini unapokuwa na bandari ile, maana yake tunaenda uchumi wa nchi tunautazamia kwenda kukua zaidi. Kwa nini? Tume decongest, kwa maana ya kwamba tumepunguza msongamano wa bandari ya Dar es Salaam. Badala ya hizi shughuli za kuondoa mizigo na kuileta kufanyika yote katika bandari ya Dar es Salaam, maana yake kazi nyingine itakuwa mizigo ikifika tu moja kwa moja inaondolewa, alafu mchakato mwingine unaenda kufanyikia kule kwenye bandari kavu. Kwa hiyo hiyo pia inafungua zaidi nafasi katika poti ambazo ziko zinapakana na maji. Kwa hiyo tunaangalia kwa mtazamo wa kwamba kuna maendeleo ambayo tunayaona yanaenda kutokea kwenye bandari hii ya Dar es Salaam, lakini pia kwenye eneo la Kwala lenyewe pale waliolizunguka, lakini pia na fursa kwa ajili ya vijana wetu ambao tunawafundisha.
Okay. Sasa Mchungu, unadhani kama profesa mwenyewe anakiri kwamba kuna namna inatakiwa tufanye kwa sababu hatujafika katika ile eneo, tunakula samaki watatu mezani, watatu tunapelekea sokoni. Unadhani kuna wana vijana ambao watafikiria kwenda kwenye chuo kama chuo cha bahari? Eti prof, yani kuna kijana sasa nije huko nifanye nini kwa sababu tutaishia hapo feri na pale Kunduchi Beach pale, naona na wapi?
Sasa mafunzo tunayowapa ndio yanawaondoa huko kwenye uvuvi wa babu yangu mimi, huko wetu wote tunavua tangu babu na babu wanavua, tunawaondoa huko sasa tuwapeleke kwenye uvuvi wa kisasa.
Au okay.
Najua Profesa mnafanya tafiti kama chuo. Na kwa maelezo yako hapo nakumbuka ulisema kwamba changamoto kubwa ni nafikiri vifaa vya kisasa kama nchi za wenzetu.
Yes.
Katika tafiti zenu mnavyoshauri, mnafikiri serikali inaweza kuwekeza maeneo yapi ya kimkakati Ili mwisho wa siku sasa huo uchumi wa kijiografia wa bahari uweze kunufaisha taifa na maendeleo yetu kwa ujumla.
Asante sana. Kwa bahati nzuri, uwekezaji katika kukuza uchumi wa bluu hauko kwenye upande wa serikali peke yake. Serikali ina maeneo yake ya wajibu wake, lakini pia na sekta binafsi na yenyewe ina sehemu yake. Kwa mfano, mabenki katika suala zima la uwekezaji ama kuwawezesha wananchi, mabenki yanahusika, taasisi za fedha mbalimbali zinahusika. Si lazima ziwe za serikali, ni ushirikiano baina ya wote ndio tutaweza kuwawezesha hawa wananchi waweze kufikia lengo lile la kukuza uchumi wa bluu. Na serikali imeanza kufanya la kwake. Kwa mfano, kuna boti zimenunuliwa kwa ajili ya wavuvi. Wanakusanywa, wanakuwa kundi, wanapewa boti, wanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo hawatakuwa tena wanavua samaki wawili watatu.
Wadogo wadogo.
Yes, watavua zaidi na tutafika mahali tunaweka mikakati imewekwa vizuri tu kwamba tuna uwezo wa kusafirisha samaki nje. Tayari tunasafirisha samaki nje. Kwa hiyo hayo maeneo yote yanapanua wigo, lakini kuna msisitizo mkubwa sana ili tuweze kukuza uchumi wa bluu, tuweze kutumia vizuri maji tulionayo, lazima kuwe na uwekezaji wa kimkakati ambao unahusisha si serikali peke yake bali na wengine.
Sawa. Sasa Profesa, wakati tunamalizia, zungumza na kijana ambaye yuko katika eneo la kumake decision, nisomee nini. Tumeshuhudia rundo kubwa la vijana linaenda katika masuala ambayo ni kama yamezoeleka. Juzi umeshuhudia kuna chuo cha UDOM wamesema wamesitisha masuala ya kudaili walimu.
Kozi 9 zimefutwa.
Sio kwa ubaya, lakini ni wao wamesema watatoa ufafanuzi baadaye. Lakini hatujawahi kusikia kabisa vyuo kama sijui bahari, sijui vyuo nini nini. Zungumza sasa na huyu kijana katika kumpanua kimawazo.
Asante sana.
Tukimalizia.
Wito wangu kwa vijana, na si vijana peke yake. Kwa nini nasema si vijana peke yake? Kwa sababu hata wazazi wapo ambao wamekuwa na mtazamo finyu dhidi ya masuala ya bahari, kwa sababu tu wenyewe hawayafahamu sawa sawa. Kwanza kabisa mimi ni wasii wa Tanzania kufanya uchunguzi binafsi, kutafuta tafuta kujifunza, wazazi kwa vijana pia, kwamba tunaposikia uchumi wa bluu, kila mtu anazungumzia uchumi wa bluu, kwa nini tusitake kujua hiki ni kitu gani na kuweza kupata kupanuka zaidi kimawazo. Tunapotazama uchumi wa bluu, ina maana tunatazama kupanuka zaidi katika fursa, wigo, kupanua wigo wa fursa. Tusizoee tu daktari, tusizoee tu wanasheria, kila mtu anataka kuwa mhasibu, wakati hizo ni fursa za kugombania. Tunazo fursa, tumesikia huko kwenye meli, meli ziko wazi, zinataka watu wa kuziendesha. Kwa nini tusiende huko? Kwa hiyo mimi niwaombe tu tutafute taarifa zaidi, na vile vile niwakaribishe katika Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Ninapowakaribisha maana yake karibuni sana, tupo pale Posta, mtaa wa Sokoine, karibu na tunatazamana na jengo la jiji pale na upande wa poti wa bandari. Pale tunakupa taarifa zote, tunao washauri ambao ukija wewe ukisema mimi na background yangu hii, ninaweza kusoma nini na itanipa faida gani, vyote vinapatikana. Lakini pia tuna website dmi.ac.tz. Karibuni.
Shukrani sana Profesa Tumaini Gurumo kwa kufika. Unaonekana una madini sana, nitakutafuta pia kwa ajili ya vijana huko baadaye. Na sisi tutafute basi kwa ajili ya kutuelimisha. Asante sana kwa muda wako Profesa Tumaini.
Nakushukuru sana.
Haya.
Asante.
Muda mchache ujao Runa Mabaya atakuwa hapa na moja kwa moja atakuwa na habari kemkem za news update. Asante sana Kwa wewe ambaye umetuwekea maoni yako kupitia katika YouTube channel yetu ya East Africa TV. Of course, baadhi ya maoni yako hapa nitaendelea kuyapitia pitia, na muda mchache ujao basi Runama Bai atakuwa hapa ambapo ataendelea na news update. Endelea kuweka maoni yako hapo, na mara baada ya hapo basi tutakuja moja kwa moja kuyapitia.
88.1 EastAfricaRadio, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni East Africa Radio. Hii ni East Africa Radio.
News Update.
Dondoo za michezo.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Jeshi la Polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limefafanua taarifa iliyosambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusiana na mabaki ya viungo vya binadamu kudaiwa kukutwa katika eneo la Magole Mpiji jijini Dar es Salaam. Kamanda Muliro ametoa taarifa ya tukio hilo ni ya zamani ya miaka 11 iliyopita na ilitolewa ufafanuzi wake tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2014 na aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam kwa wakati huo.
Hata hivyo, hivi karibuni imeonekana kuwepo kwa taarifa zinazosambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii yenye lengo la kutengeneza taharuki na hofu kuwa ipo taarifa ambayo inaonyesha kuwepo kwa mabaki ya viungo vya binadamu kudaiwa kukutwa eneo la Magole Mpiji, Dar es Salaam. Ukweli ni kuwa taarifa ya tukio hilo ni ya zamani na yapata miaka 11 tangu taarifa hiyo itolewe rasmi na ufafanuzi wake na aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2014. Na katika uchunguzi ilibainika kuwa eneo la bonde la Mbezi Mpiji Kinondoni ilionekana baadhi ya viungo vya miili ya binadamu, na baada ya kufanyika kwa uchunguzi na mamlaka ambazo nimezitaja, iligundulika kuwa viungo vile vya binadamu vilikuwa vimetolewa kwenye maabara ya mafunzo ya chuo cha IMTU.
Ongezeko la vifo vitokanavyo na ajali za kuzama majini, jeshi la zimamoto na uokoaji limeshauri elimu ya kiokoaji ya maji kwa njia ya kuogelea ifundishwe katika shule za msingi ili kuwajengea uwezo wa kujilinda wakati wa majanga. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Umoja wa Mataifa zinaeleza kuwa takriban watu 300,000 hufariki kila mwaka kwa kuzama majini, japo takwimu za kitaifa zimekuwa na mkanganyiko hasa kwa nchi zinazoendelea.
Kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kikosi cha uokozi kwenye maji, wamesisitiza kuendelea kutoa elimu zaidi kwa watu wanaofanya shughuli zao majini, ikiwa ni pamoja na uelewa na mbinu za kujiokoa, huku akikiri kwa sasa jeshi limejidhatiti katika uokoaji kuwa na vifaa vya kisasa.
Kwanza kabisa huwa tunasisitiza wale wote ambao wanafanya kazi kwenye shughuli zao za kwenye maji, cha kwanza wazingatie sheria, kanuni na taratibu na miongozo yote ambayo inawaongoza kufanya kazi zao wakiwa salama. Kwa maana kwanza wawe na vifaa vyote vya awali kwenye vifaa vyao vya maokozi, kwa mfano ni life jackets, zile boya, lakini pia sio tu kuwa na vifaa, lakini pia kujua namna gani ya kuweza kuvitumia pindi changamoto zinapojitokeza. Lakini pia kiukweli kabisa nadhani ni kitu kizuri na nadhani kuna haja ya kuwa na somo hilo katika shule za watoto wadogo, hususan hili somo la kuogelea. Na tukiangalia kwa nyakati hizi, zipo shule ambalo kabisa wameweka mtaala kwenye shule zao. Kuna shule zina darasa kabisa la kuogelea, lakini sasa kwa shule nyingi na mazingira yalipo bado hatujafikia.
Tunawapa utabiri kwa wakati kwa kupitia njia tofauti tofauti. Tuna magrupu yetu ya WhatsApp ambayo hayo tunawatumia direct kutoka kwenye dawati, wanapata moja kwa moja utabiri, lakini kwa wale viongozi wao. Pia vile vile tunawatumia utabiri kwa kupitia email. Kwa mfano hata jana tulikuwa na advisory kwa leo, yani wa Lake Victoria Basin ya upepo mkubwa kwa maeneo yote ya Ziwa Victoria.
Kenya na Misri zinaimarisha ushirikiano wao wa kibiashara na uwekezaji kupitia mazungumzo mapya ya pande mbili na mikataba ya kimkakati iliyofanyika jana Julai 24 mwaka 2025 jijini Nairobi. Kwa mujibu wa mkuu wa waziri nchini Kenya, Musalia Mudavadi, amesema biashara kati ya mataifa haya mawili imeendelea kukua na inakadiriwa kufikia kati ya dola milioni 600 hadi 700 ifikapo mwaka 2025 ambapo